Unajua mtu anayependwa anajua anapendwa, mtu anayechukiwa anajua anachukiwa. Mtu anayependwa hatumii nguvu kubwa kulazimisha kubaki sehemu ambayo anahisi anapendwa. Watanzania wanajua anampenda nani zaidi. Wanajua ukiona mtu anatumia nguvu kubwa kulinda nafasi yake yoyote ile, huyu mtu hapendwi. So anatumia nguvu alionayo kwa kipindi hicho kulinda eneo alionalo. Maana yake mtu afanyeje? Hapendwi. Mtu ambaye anapendwa hatumii nguvu kubwa. Hatumii nguvu kubwa. Hakuna nguvu kubwa ambayo Magufuli ameitumia kuambieni nipende. Yeye amekuambia tu hapa kazi tu. Wote tukajaa mfumo, tukampenda kiongozi wetu. Hakuna mtu ambaye, kama kuna mtu ambaye hajasikitika Magufuli kuondoka, huyu mtu ndo wale ambao hawana akili njema. Si ndio? Hivyo unajua katika kipindi ambacho hata upinzani ulikosa nguvu kubwa, ni kipindi cha Magufuli. Kwa sababu kila ambacho huridhiki nacho yeye anakichukua. Kwake inakuwa ni changamoto, anakitekeleza. Ukipiga kelele sehemu fulani iko sawa, yeye hakupundi. Anaenda anarekebisha, asema kingine. Mimi ningekuwa CCM, mimi hapa ningekuwa CCM, ningewaua Chadema kisiasa, sio kuwaua kwa maana ya mauti, kisiasa. Nikisema kuua, jamani mnielewe, msema nazungumzia kuua uhai. Brother, kisiasa. Wewe tumie mfano mzuri. Wewe unampenda Mwajuma, mimi nampenda Mwajuma, lakini najua wewe una nguvu kubwa kwa Mwajuma. So namna pekee ya kukua wewe, napeleka madhaifu yako kwa Mwajuma. So, Mwajuma unataka kumwalea yule kijana. Yule kijana ana wanawake watatu. Mimi namjua. Simjua nini? Mimi namjua ana wanawake watatu, wewe ni wanne. Tayari nimetia doa. Na namjua atakubishia ukimwambia. Alafu ukija kumuuliza atafanyaje, atabisha. Unasema jali niambia. So hapo nimemuua kisiasa. So sio kukua kimwili, kisiasa. Sasa CCM angetaka kuiwa Chadema nguvu, njia ni nyepesi sana. Unajua njia gani? Kila lalamiko ambalo Chadema analileta, CCM analipokea na kulifanyia kazi. Unaelewa vizuri? Yaani kwa mfano, bwana hospitalini hakuna madaktari wa kutosha, serikali inaajiri madaktari wa kutosha. Hiyo serikali inakuwa haina nguvu tena. Barabara ni mbovu, serikali inapanga bajeti, inarekebisha barabara. Jamani, katiba mpya. Katiba mpya ndio shida yenu. Tunabadilisha katiba mpya. Tunaweka mnavyotaka kwa sababu tunapima kote. Iko sawa, iko sawa. Tunaweka katiba mpya, alafu tunatekeleza yale yote ambayo yapo kwenye nini? Katiba mpya. Ilani ya chama tunatekeleza. Kila hoja mlio raise tunaitekeleza. So baada ya miaka 5 mnakosa hoja za msingi kwa sababu kila hoja mlioleta tumeitatua. So wananchi mkiwaambia hawa watu hawafai, watauliza kwa nini? Kwa sababu fulani. Wanakuja nasema hapana, hawa ndugu zetu walisema kuna tatizo sehemu fulani, tukarekebisha. Wanasema pale tumerekebisha. Wapi ambapo hapajakaa sawa? Pale na pale na pale. Jamani, kama kwa miaka 5 tulirekebisha hiki na hiki na hiki ambacho wamekileta, tunaombeni tena ridhaa miaka 5 turekebishe hiki na hiki na hiki ambacho wamelalamikia. So.